Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi ya leo tutakwenda kujikumbusha juu ya kumtegemea Mungu. Tutafundisha juu ya kumtegemea Mungu. Bwana asifiwe. Neno kutegemea ni neno ambalo tunalifahamu wengi, lakini kwa ufafanuzi, kutegemea ni kutumaini. Kuona kwamba pasipo mtu au kitu fulani huwezi kupata, au kuamini. Kutegemea ni kuamini au kutumainia mtu mwingine akuwezeshe, akupe nguvu, afungue milango katika maisha yako. Huko ndio kutegemea. Kiingereza ningesema to lean upon. To lean, kutegemea au kusubiri, yani mwegemeo wa kitu fulani. Pasipo hicho hauwezi kusimama, hauwezi kuendelea, hauwezi kupokea, hauwezi kufanikiwa. Huko ndiko kutegemea. Ukisoma katika kitabu cha Mithali, alikuwepo katika somo, lakini sura ya 3, nafikiri Mithali sura ya 3 mstari wa 5, anasema mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Mtumaini Bwana kwa moyo wako. Kutumaini anamaanisha umtegemee Mungu. Umtegemee Mungu kwa moyo wako wote. Alafu usizitegemee akili zako, kwa sababu akili zako zina mipaka, lakini Mungu hana mipaka. Ndio maana katika kitabu cha Isaya sura 55 anasema njia za Mungu ziko juu sana kuliko njia za wanadamu, na mipango yake Mungu anaijua kutoka sasa ulipozaliwa mpaka mwisho wako. Kuna vitu ambavyo sisi hatuvijui hata saa moja baada ya sasa. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tunapotumaini manake tunategemea. Ukisoma Zaburi 46 mstari wa kwanza anasema Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso. Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso. Neno mateso ni sawa na mahitaji. Wakati unahitaji, wakati unaweka tumaini lako kwake Mungu, yeye anabaki kuwa kimbilio na msaada utakaoonekana tele wakati wa mahitaji yako. Kwa hiyo tunapozungumza kumtegemea Mungu, si tu pale kiakili tunaposema Mungu ni mkubwa Bwana. Kila mtu anasema Mungu ndiye aliyetuumba. Unampenda Mungu, yeye anampenda Mungu. Ni zaidi ya kusema. Kutegemea Mungu manake ni kuishi kwa kumwamini na kumtegemea Mungu. Bwana asifiwe. Jumapili iliyopita tulikuwa na somo zuri juu ya kumweka Mungu kwanza au kumtanguliza, kumpa nafasi ya kwanza yeye. Sasa tunapotegemea, maana yake unaweka tumaini lako kwake yeye kabla ya mambo yote. Amen. Sio baada ya kushindwa ndio unamtafuta, lakini yeye anachukua nafasi katika maisha yetu. Hebu tusome Zaburi sura 20 mstari wa 7. Daudi anasemaje? Soma uliyefika.
Zaburi sura 20 mstari wa 7, neno la Mungu linasema, hawa wanataja magari na hawa farasi, bali sisi tutalitaja jina la Bwana Mungu wetu.
Amen. Hawa wanataja magari na hawa wanataja farasi, bali sisi tutalitaja jina la Bwana Mungu wetu. Amen.
Huyu mtunga Zaburi alikuwa anaona jinsi ambavyo watu walitegemea magari yao, watu walitegemea farasi wakati wa vita. Manake walitegemea vitu ambavyo Mungu ameviumba au mwanadamu amevitengeneza. Tunapotegemea Mungu au kumtegemea Mungu, hatutaji magari, hatutaji farasi, hatutegemei kazi tunazozifanya, hatutegemei biashara unayofanya, hatutegemei vitu, japokuwa hivyo ni nyenzo au vitu vinavyotusaidia sisi kukamilisha mambo yetu au mipango tuliyo nayo. Bwana asifiwe. Hivyo ni vitu, ni nyenzo. Naposema hatutegemei kazi, haina maana kwamba hatufanyi kazi, kazi tutafanya. Hatutegemei wanadamu, haina maana kwamba hatutapokea misaada kutoka kwa watu wengine, la hasha. Lakini anasema hawa wanataja magari na hawa farasi, lakini sisi tutalitaja jina la Bwana Mungu wetu. Haleluya. Manake unategemea kwamba Mungu yeye akitangulia, vingine vitasababisha tu tuvitumie kufanikisha lile ambalo Mungu amelikusudia katika maisha yetu, kwa sababu yeye ametangulia. Yeye anatengeneza njia. Bwana asifiwe. Mara nyingi tunakwama kwa sababu tunategemea vitu vyetu. Akili zetu zinafanya kazi kwamba ili nifanikiwe nifanye hiki na kile na kile na kile. Unatengeneza maisha yako ya kesho na kesho kutwa kwa kutumia akili zako pasipo kumtanguliza Mungu maishani mwako. Bwana asifiwe. Lakini tunapomtegemea Mungu, mipango yetu inathibitishwa na Mungu mwenyewe, kwa sababu tayari Mungu tumemtanguliza. Kwa hiyo tunapomtanguliza Mungu tunamwonyesha mipango tulionayo, yeye huithibitisha ile mipango. Amen, amen. Bwana asifiwe. Kwa hiyo vile ambavyo tunavifikiri kuvifanya au kuvitenda tukiwa chini ya Mungu, Mungu anavikamilisha, kwa sababu yeye atatuongoza, yeye atatupa hekima, kitu gani tupange, nini tufanye ili tupate kufanikiwa katika maisha yetu. Amen. Nataka tuangalie watu wachache katika Biblia ambao walimtegemea Mungu, na hivi vikulete wewe na mimi asubuhi ya leo katika akili na ufahamu wetu, kwa nini tunapaswa kumtegemea Mungu? Kwa nini akili zetu zimwelekee Mungu zaidi, ili kusudi lile tunalofanya, hiyo kazi unayoifanya, hiyo biashara ulionayo au unayotaka kuianzisha, mipango ulionayo katika maisha yako, Mungu ahusike. Mungu ahusike, afanye kitu. Hebu soma Samueli wa kwanza sura ya 14 mstari wa 6. Tunasoma habari za Jonathan. Samueli wa kwanza 14:6.
Neno la Mungu linasema, basi Yonathani akamwambia yule kijana aliyemchukulia silaha zake, haya na twende tukawavukie ngomeni hao wasiotahiriwa, yamkini Bwana atatutendea kazi, kwa maana hakuna la kumzuia Bwana asiokoe, kwamba ni kwa wengi au kwamba ni kwa wachache.
Amen. Bwana asifiwe. Jonathan alikuwa katika eneo la vita wakati huu alipokusema maneno haya. Na katika hali hiyo ya vita, akiwa pamoja na mchukua silaha zake, ukisoma kitabu kile cha sura ile ya 14 utaona mambo mengi yalitokea Jonathan, jinsi ambavyo vingine hakuvifanya kama vile ambavyo alikubaliana au baba yake alisema Sauli. Lakini neno moja alisema, basi Jonathan akamwambia yule kijana aliyemchukulia silaha zake, haya na twende tuwavukie ngomeni hao wasiotahiriwa, hao walikuwa Wafilisti, yamkini Bwana atatutendea kazi, kwa maana hakuna la kumzuia Bwana asiokoe, kwamba ni kwa wengi au kwamba ni kwa wachache. Amen.
Jonathan alijiangalia kama yeye, na jeshi halikuwa pamoja naye kwa wakati ule, lakini alimwamini Mungu kwamba Mungu hakuna kinachomzuia yeye kuokoa. Hata kama tuko wachache, kama Mungu yuko pamoja nasi, ushindi utakuwa pamoja nasi. Mungu atatushindia. Mungu atatuwezesha. Amen. Hapa aliweka tumaini lake kwa Mungu, alimtegemea Mungu. Kwa sababu Mungu haokoi kwa sababu ya wingi. Sio kwa sababu jeshi ni kubwa, Mungu anaweza kuokoa. Bwana asifiwe. Ukisoma Biblia katika kitabu cha Joshua, nafikiri sura ya 6, sura ya 3, sura ya 6, utaona jinsi ambavyo taifa la Israeli lilipigwa na taifa dogo, kainchi kadogo cha Ai. Kwa nini walipigwa ila nchi ndogo? Kwa sababu huko mwanzoni walishinda, walipiga maadui zao wengi. Baada ya kuvuka Yordani walishambulia, kwa sababu ndio walikuwa wanateka nchi ile ya Canaan. Lakini baadaye kulikuwa na nchi ndogo tu, ndogo kadogo. Kwa hiyo wala hakushughulisha hata kuomba, wakasema ka nchi kadogo tutakamaliza tu. Tena wakasema hii wapeleke tu hao watu wanakwenda kupiga. Walipofika kule Ai, taifa la Israeli waliuawa watu wengi. Bwana asifiwe. Kwa nini waliuawa? Kwa sababu Mungu hakuwa pamoja nao katika taifa lile. Walikwisha kosea. Kwa hiyo Mungu hakwenda pamoja nao. Kwa hiyo wingi wao hawakusababisha wapone. Ilibidi Joshua arudi nyuma aanze kumwomba Mungu, kwa nini tumepigwa? Tumewapiga mataifa makubwa yenye nguvu kabla ya kufika Ai. Leo kwa nini tumepigwa na Ai, ka nchi kadogo? Bwana asifiwe. Nataka kusema nini? Nataka kusema kwamba si kwa sababu ya wingi mtashinda. Si kwa sababu ya elimu yako utashinda. Si kwa sababu ya pesa ulio nayo utashinda. Si kwa sababu ya uwezo na elimu na uzoefu ulio nao kupambana na vitu vingi utashinda. La hasha. Ila kama utamtegemea Mungu utashinda. Bwana asifiwe. Kama utamtegemea Mungu utashinda. Kwa sababu Mungu hashindwi na kitu chochote. Mungu wetu yule wa milimani ndio yule wa bondeni. Yule anayetuokoa usiku ndiye anayetuokoa na mchana. Bwana asifiwe. Yuko mahali pote, wakati wowote, katika njia na mazingira yote, Mungu yupo. Amen. Hakuna la kumzuia Bwana kuokoa kwamba ni kwa wengi ama ni kwa wachache. Kitabu cha Zaburi 33 mstari wa 16 na 22. Zaburi 33 mstari wa 16 mpaka 22.
Neno la Mungu linasema, hapana mfalme aokokae kwa wingi wa uwezo, wala shujaa haokoki kwa wingi wa nguvu. Farasi hafai kitu kwa wokovu, wala hamponyi mtu kwa wingi wa nguvu zake. Tazama, jicho la Bwana li kwao wamchao, wazingojeao fadhili zake. Yeye huwaponya nafsi zao na mauti, na kuwahuisha wakati wa njaa. Nafsi zetu zinamngoja Bwana, yeye ndiye msaada wetu na ngao yetu. Maana mioyo yetu itamfurahia kwa kuwa tumelitumainia jina lake takatifu. Ee Bwana, fadhili zako zikae nasi kama vile tulivyokungoja wewe.
Amen. Bwana asifiwe. Kama hiyo Biblia hujaazima upigie mistari. Manake ni ya kwako na maneno hayo ni mazuri kukaa nayo moyoni mwako. Amen. Tena ukayasome kwa bidii. Anasema hapana mfalme aokokae kwa wingi wa uwezo, wala shujaa haokoki kwa wingi wa nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Hapa inaonyesha jinsi ambavyo sisi tunapaswa kumtegemea Mungu. Kinachokuokoa na kusaidia si nguvu ulizo nazo, sio uwezo ulio nao. Kuna watu wanategemea elimu zao, wanajiona wamesoma, tena wamesoma vizuri, lakini elimu yao haijawasaidia chochote, wala haijawaokoa, wala haijawakwamua katika kwama walikokwama. Bwana asifiwe. Inawezekana yeye ambaye hana elimu kuliko mwingine akawa amekwamuliwa na Mungu kwa sababu amemtegemea Mungu. Bwana asifiwe. Wapo wenye fedha lakini fedha yao haikuwasaidia. Wapo watu maarufu, lakini umaarufu wao haukuwasaidia. Nilikuwa naangalia, nasikia ushuhuda wa mtu mmoja aliyekuwa bilionea mwenye mapesa mengi, lakini amekufa akiwa bado kijana, miaka 50 na ngapi. Akasema kabla hajafa, akasema nina mapesa mengi, mabilioni kwenye akaunti yangu, nina viwanda vingi, nina watu waliko chini yangu niliowaajiri wengi, lakini nimeshindwa kuyaokoa maisha yangu na ugonjwa niliokuwa nao. Bwana asifiwe. Kwa hiyo fedha yake, mali zake, umaarufu wake haukumsaidia yeye kujiondoa katika mauti. Amen. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kumtegemea, anasema kwamba mstari wa 10, wala shujaa haokoki kwa wingi wa nguvu. Tazama, jicho la Bwana likuwa wamchao wamzingojeao fadhili zake. Yeye huwaponya nafsi zao na mauti na kuwahuisha wakati wa njaa. Nafsi zetu zinamgoja Bwana, yeye ndiye msaada wetu na ngao yetu. Maana mioyo yetu itamfurahia kwa kuwa tumelitumainia jina lake takatifu. E Bwana, fadhili zako zikae nasi kama vile tulivyokungojea wewe. Amen. Bwana asifiwe. Ukisoma kitabu cha Waamuzi unakutana na mtu mmoja anaitwa Gideon. Gideon, ukisoma katika sura ile ya 7, Mungu alimchagua Gideon katika mazingira ambayo mwenyewe hakuelewa Gideon. Na Mungu alipomtokea Gideon alimwambia, ewe shujaa. Mwenyewe Gideon akashangaa, Mungu ananiita mimi shujaa? Ushujaa upi? Mbona tuko katika hali ya dhiki? Anamuuliza Mungu, yako wapi yale matendo makuu ambayo Mungu litenda babu zetu akatusimulia? Yako wapi yale matendo? Baadaye Mungu alisababisha wokovu kupitia Gideon. Bwana asifiwe sana. Walipotaka kwenda kupigana vita, Gideon akaongoza jeshi la watu 32,000. Amen. Hebu tusome kitabu cha Waamuzi sura ile ya 7. Waamuzi sura ile ya 7. Hebu soma kuanzia mstari wa 2 mpaka wa 7, mstari michache tu.
Neno la Mungu linasema, Bwana akamwambia Gideon, watu hawa walio pamoja nawe ni wengi mno, hata nikawatie Wamidian katika mikono yao. Wasije Israeli wakajivuna juu yangu wakisema, mkono wangu mwenyewe ndio ulioniokoa. Basi sasa nenda tangaza habari masikioni mwa watu hawa na kusema, mtu awaye yote anayeogopa na kutetemeka na arudi aondoke katika mlima wa Gileadi. Ndipo watu 22,000 wakarudi katika watu hao, wakabaki watu 10,000. Bwana akamwambia Gideon, hata sasa watu hawa ni wengi mno, uwalete chini majini, nami nitawajaribu huko kwa ajili yako. Kisha itakuwa ya kwamba yule nitakayekuambia huyu atakwenda pamoja nawe, ndiye atakayekwenda pamoja nawe, na mtu yule nitakayekuambia huyu hatakwenda pamoja nawe, basi mtu huyo hatakwenda. Basi akawaleta watu chini majini. Bwana akamwambia Gideoni, kila mtu atakayeramba maji kwa ulimi wake kama vile arambavyo mbwa, huyo utamweka kando. Kadhalika kila mtu apigaye magoti kunywa na hesabu, kadhalika na kila mtu apigaye magoti kunywa. Na hesabu ya hao waliokunywa kwa kulambalamba wakipeleka mkono kinywani ilikuwa watu 300, bali watu wengine wote walipiga magoti kunywa maji. Bwana akamwambia Gideon, kwa watu hawa 300 waliolamba maji nitawaokoa, nami nitawatia Wamidiani katika mikono yao, lakini watu hao wote wengine na waende zao, kila mtu mahali pake.
Bwana asifiwe. Haleluya. Unaona maandiko jinsi yanavyonena, Gideon akiwa na watu 32,000. Maandiko anasema aliwaambia watu hao ulionao ni wengi, isije ukashinda vita ukasema kwa sababu ya jeshi ulilonalo. Amen. Wakati mwingine tunashinda kwa sababu nafikiri ni nguvu ulizonazo, kwa sababu ya elimu ulionayo, kwa Ya watu wengi walio nyuma yako unaowategemea, wale ambao wamekuzunguka, unafikiri kwa sababu yao wewe unaweza. Bwana asifiwe. Lakini Mungu anamwambia Gideon, hao watu ni wengi, waambie wenye hofu, wenye kutetemeka warudi nyumbani. Walirudi ngapi? 22,000. Haleluya. Kama ingekuwa mimi ndio Gideon, alafu ananiambia, Mungu ananiambia waambie wenye hofu, wenye moyo wa kutetema warudi nyumbani, alafu nikaona watu 22,000 wanaondoka, na mimi ningeanza kutetema. Watu 22,000 zaidi ya nusu wanarudi wapi? Nyumbani. Maana waliobaki ni 10,000. Nafikiri Mungu aliona moyo wa Gideon akasema, watu 22,000 kati ya 32 wamebaki 10,000. Mungu akaona, sasa Gideon unaona kwa 10,000? Akamwambia sasa hata hao 10,000 ni wengi, nao pia ninawapeleka wapi? Kwenye maji ili niwapime. Ikabidi awambie haya, watu wote kwenda kunywa maji pale, kwa sababu walikuwa wamechoka na silaha zao. Akasema mimi nitawachagua wale wa 300 walikwenda kunywa maji wakijua wako wapi? Vitani. Bwana asifiwe. Haleluya. Wakijua kwamba tuko vitani. Kwa hiyo walikuwa wanakunywa maji, maandiko anasema wakiaramba kama, kwa sababu gani? Mkono mmoja ukiwa na silaha. Kwa hiyo ni kama tu. Lakini wale wengine akaweka silaha chini, akajizamisha mwenyewe kunywa maji. Manake katika kipimo cha Mungu hawafai. Amen. Kwa kipimo cha kimungu wale hawafai kuendelea kwa vitani. Unajua Mungu huwa anatupima. Bwana asifiwe. Mungu huwa anatupima. Tuingie kwenye kipimo cha Mungu. Muombe Mungu uwepo katika wale 300. Kwa maana yake katika 10,000 watu 9,700 wakaambiwa nao wafanye nini? Waondoke warudi nyumbani. Nafikiri pale kama ni Gideon akasema sasa sijui itakuwaje. Katika watu, jeshi la watu 32,000, manake watu 31,700 wanarudi wapi? Nyumbani, kambini. Hawafai kuendelea na vita. Kwa hiyo Mungu akawataka watu 300 tu. Bwana Yesu asifiwe. Tumesoma katika Zaburi ya 33 mstari ule wa 16. Mungu haokoi kwa ajili ya wingi wa watu. Mungu akiwepo anatenda. Haleluya. Ukiangalia jinsi ambavyo Mungu anafanya ni tofauti na ufahamu na akili za kibinadamu. Ndio maana tunapaswa sisi kumwamini, tunapaswa kumtumaini, tunapaswa KUMTEGEMEA Mungu katika mambo yetu. Si kwa sababu una kibaba cha unga nyumbani, Si kwa sababu Mungu amekupa kazi, Si kwa sababu biashara yako inaenda vizuri, Si kwa sababu mahindi yamemea vizuri shambani kwako, Hivi unajua kwamba hayo mahindi wanaweza wakaja mzigo wakala haya yote, alafu ukachanganyikiwa. Unafahamu hiyo kazi inaweza ikaisha leo. Unaweza kufahamu kwamba hizo pesa benki zinaweza zikapotea. Bwana asifiwe. Tunapomtegemea Mungu haijalishi mazingira tunayopitia, hapana. Sisi tunamtegemea Mungu. Kiwepo kisiwepo, tunamtegemea Mungu. Watu waje wasije, tunamtegemea Mungu. Chakula kiwepo kisiwepo kiwepo, tunamtegemea Mungu. Haisababishi tuache kumtumaini Mungu. Haisababishi tusimche Mungu. Haisababishi tusilitie jina la Bwana. Haisababishi nisiende kanisani. Haisababishi nisiwepo kwenye maombi. Haisababishi nisifanye kitu cha kimungu, kwa sababu ushirika wangu na Mungu unaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Watu 300 wakaambiwa ndio hao wataenda jeshi, wataenda kupigana. Kwa Wakati wako ukasome ukaona yale mambo amefanya wale watu 300. Haleluya. Lakini ushindi ulikuwa pamoja nao. Ushindi ulikuwa pamoja nao kwa sababu walimtegemea Mungu. Wewe na mimi tunategemea nini? Bwana asifiwe. Kuna maeneo ambayo tunapita katika hali ya ugumu, hata tunavunjika mioyo. Tunakata tamaa. Tunakata tamaa kwa sababu ya maisha yalivyo. Tunakata tamaa kwa sababu yale tunayotaka tuyapate hatujayapata. Tunakata tamaa kwa sababu hatujapokea uponyaji. Tunakata tamaa kwa sababu tumekaa muda mrefu hatujapokea tunachokiomba. Kwa hiyo tunaangalia hitaji letu kuliko kumwangalia Mungu atoae, anayejibu katika mahitaji yetu. Mungu anasema hawai wala hachelewi, kwa wakati wake hutenda. Na siku moja kwa Mungu kama ni siku kama elfu, na siku elfu ni kama siku. Bwana asifiwe. Tunapomtegemea Mungu, Mungu hutenda mambo makubwa katika maisha yetu. Haleluya. Ukisoma kitabu cha Samueli wa kwanza sura ile ya 17, na maandiko mengi ya kusoma leo, lakini nataka nikuvute umtegemee Mungu. Amen. Umtegemee Mungu. Weka tumaini lako kwa Mungu. Samueli wa kwanza sura ya 17. Soma kuanzia mstari wa 42 wewe uliyefika.
Neno la Mungu linasema mstari wa 42, hata Mfilisti alipotazama huku na huku akamwona Daudi akamdharau, kwa kuwa ni kijana tu mwekundu, tena ana sura nzuri. Mfilisti akamwambia Daudi, je, mimi ni mbwa hata umenijia kwa fimbo? Mfilisti akamlaani Daudi kwa miungu yake. Mfilisti akamwambia Daudi, njoo huku kwangu, nyama yako nitawapa ndege wa angani na wanyama wa mwituni. Ndipo Daudi akamwambia yule Mfilisti, wewe unanijia mimi na upanga na fumo na mkuki, bali mimi ninakujia wewe kwa jina la Bwana wa majeshi, Mungu wa majeshi ya Israeli uliowatukana.
Simama hapo. Bwana asifiwe. Ukisoma maandiko anasema Mfilisti alipotazama huku na huku akamwona Daudi akafanya nini? Akamdharau. Haleluya. Mara nyingi vitu vya Mungu vinadharauliwa. Vinaonekana kama si kitu. Hata mtu wa Mungu huwa anadharauliwa kwa sababu haonekani. Hata Yesu alidharauliwa. Wengine wanasema Yesu Kristo, wanasema kwa sababu ni mwana wa Mungu angekuja katika hali ya utukufu mwingi sana. Mwingine akasema nafikiri hata ule msalaba ungekuwa wa dhahabu, sio wa mti. Bwana asifiwe. Kwa hiyo angekufa kistaarabu katika heshima fulani. Vya Mungu vinadharauliwa. Inawezekana umedharauliwa. Na kwa sababu umedharauliwa umekata tamaa. Umesahau unaye Mungu aliye hai. Haleluya. Daudi alidharauliwa. Lakini Daudi alijifahamu. Samueli akamwona, akamwangalia Daudi, akaona kijana kadogo, kana nywele nyekundu, sijui mwekundu, ana sura mzuri. Akamwambia, wewe kwani mimi nimekuwa mbwa unakuja na fimbo? Akashangaa jinsi ambavyo anatisha, jinsi ambavyo anaogopewa. Na kabla ya kwenda kumfuata Goliati, Sauli mfalme alimwambia, huwezi kupigana na Goliati kwa sababu yeye ni mtu wa vita siku nyingi, ana uzoefu wa vita. Akasema mimi nitaweza kupigana naye. Akasema aliposhindwa kumzuia akasema sawa, akampa na mavazi yake avae. Bwana asifiwe. Akajaribu kuvaa mavazi yake. Daudi alikuwa bado kijana mdogo, na Sauli maandiko anasema alikuwa pandikizi la baba. Bwana asifiwe. Kwa hiyo alipoweka mguu kwenye kiatu cha Sauli akaona hakitoshi, anatembea kiatu amekiacha. Bwana asifiwe. Alipovaa helmet ya Sauli, Akifanya hivi hiyo imegeukia huko, wala haijageuka. Akaona hii siwezi kuvaa, huu mkanda haunifai. Bwana Yesu asifiwe. Goliath, Daudi akasema mimi ninakwenda kupigana na Goliath. Amen. Mstari wa 48 anasema Mfilisti akamwambia Daudi, njoo huku kwangu, nyama yako nitawapa ndege wa angani na wanyama wa mwituni. Ndipo Daudi akamwambia yule Mfilisti, wewe unanijia mimi na upanga na fumo na mkuki, bali mimi nakujia wewe kwa jina la Bwana wa majeshi, Mungu wa majeshi. Amen. Ushindi wa Daudi ulipatikana hapa, kwamba mimi sikujii wewe kwa nguvu za mwili, kwa silaha zenye utisho, ninakujia kwa jina la Bwana wa majeshi. Vita vilivyo mbele yako unapigana kwa jina la Bwana yupi? Au kwa nguvu zako, au kwa uwezo wako? Liitie jina la Bwana. Maandiko yanasema kila atakayeliitia jina la Bwana atauona wokovu wa Mungu. Ataokoka, atapona, ataziona nguvu za Mungu maishani mwake. Mungu atakuwa pamoja naye. Amen. Daudi alimtegemea Mungu. Alimshinda Goliati kwa sababu alimtegemea Mungu. Hilo ndio jibu. Amen. Ndilo jibu ambalo Daudi alilipata, alimtegemea Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema siku hii ya leo Bwana Mungu wa majeshi wa Israeli atakutia mkononi mwangu, nami nitakupiga na kukuondolea kichwa chako. Nami leo nitawapa ndege wa angani na wanyama wa nchi nzuri wa maji. Dunia nzima wajue kuwa yuko Mungu katika Israeli. Amen. Dunia nzima wajue, si wamjue Daudi yupo. Ila wajue kwamba yuko Mungu wa Israeli. Onyesha Mungu wako uwezo wake. Onyesha nguvu za Mungu wako. Jinsi anavyoweza akakuokoa, jinsi ambavyo anaweza akaponya, jinsi akaweza kutenda. Amen. Wakati mwingine tunapenda sisi tuonekane zaidi kuliko Mungu. Na hapo ndipo tunapokosea. Kwa hiyo Mungu anatuacha tunakwenda wenyewe. Tunakwama, tunashindwa, hatufanikiwi kwa sababu tumetumia akili zetu, tumetumia nguvu zetu, tumetumia uzoefu wetu, utumishi wetu tumeupeleka mbele. Utumishi wetu tumetaka uinuliwe katikati ya watu, katikati ya jamii. Kwa hiyo utumishi wetu umeonekana zaidi kuliko Mungu tunayemtumikia. Hatuwezi kushinda. Bwana asifiwe. Kwa sababu hapo tunajionyesha zaidi kuliko kumwonyesha Mungu aliye hai, awezaye kuokoa, awezaye kuponya. Amen. Unapohudumia unamwonyesha nani? Unamwonyesha Mungu au unajionyesha wewe wenyewe? Mithali 21:31. Mithali 21:31. Ninaupenda huu mstari.
Mithali 21:31, neno la Mungu linasema, farasi huwekwa tayari kwa siku ya vita, lakini Bwana ndiye aletaye wokovu.
Amen. Farasi huwekwa tayari kwa siku ya vita, lakini Bwana ndiye aletaye wokovu. Amen. Sisi tunapoendelea kutumika na Mungu, tunajua tunapotumika atasababisha wokovu ni Mungu. Tunapokwenda na vita, tunajua kabisa kwamba lazima nitapokwenda shambani lazima nichukue jembe, au adui akifika lazima nichukue silaha. Lakini najua silaha pasipo Mungu sitauona wokovu. Amen. Kwa hiyo tunaweka silaha zetu sawa tayari kwa ajili ya vita, lakini wokovu wa Mungu ndiye atakayeuleta. Amen. Bwana asifiwe. Si kwa sababu tuna Mungu basi tutakaa tu, hapana.
Si kwa sababu tuna Mungu basi hatutasoma, tutaenda shuleni kama wanavyoenda wengine. Lakini unajua Mungu ndiye atasababisha nifanikiwe. Nitaenda kufanya kazi kama wengine wanavyoenda kufanya kazi, lakini Mungu ndiye atakuwa pamoja nami kazini. Amen. Chochote tunachokifanya, weka tegemeo lako kwa Mungu. Mungu atasababisha kile utakachokitenda kijizalishe katika utukufu wa Mungu, au kisababishe Mungu aonekane zaidi. Amen. Farasi huwekwa tayari kwa siku ya vita, lakini Bwana ndiye aletaye wokovu. Unaweza ukawa na farasi ukapigwa, lakini ukiwa na farasi pamoja na Mungu utashinda. Chochote tukifanyacho pamoja na Mungu tutashinda, tutafanikiwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Jioni usikose, kuna somo zuri la kukusaidia. Amen. Ingawa tunajiandaa kwa vita, lakini tegemeo letu sisi ni kwa Bwana wa majeshi. Ishi kwa kumtegemea Mungu. Mungu akisha kukuokoa, badilika. Unapaswa kuweka tumaini lako kwake. Amen. Akisha kukuokoa ubadilike, kwa sababu anataka uonyeshe jinsi ulivyomtegemea na kumtumainia. Isaya 31. Hebu soma kuanzia mstari ule wa kwanza. Isaya sura ya 31.
Neno la Mungu linasema, ole wao watelemkao kwenda Misri wapate msaada na kutegemea farasi, watumainio magari kwa kuwa ni mengi, na wapanda farasi kwa kuwa ni hodari sana, lakini hawamwangalii Mtakatifu wa Israel, wala hawamtafuti Bwana. Lakini yeye naye ana akili, naye ataleta uovu, wala hatayatangua maneno yake, bali ataondoka juu ya nyumba yao watendao mabaya, na juu ya msaada wa hao watendao maovu. Basi Wamisri ni wanadamu wala si Mungu, na farasi zao ni nyama wala si roho. Na Bwana atakaponyosha mkono wake, yeye asaidiaye atajikwaa, na yeye asaidiwaye ataanguka, nao wote pamoja watakoma.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema ole wao wateremkao kwenda Misri wapate msaada. Anapozungumza habari za Misri, ana maana kule tulikotoka unatafuta msaada ili umemwacha, manake hapo umemwacha Mungu. Umeona kwamba Mungu hawezi kukusaidia, unarudi kuomba msaada kule ulikotokea. Amen. Kutegemea farasi, anasema wale watumainio magari kwa kuwa ni mengi, wapanda farasi kwa kuwa ni hodari. Anasema ole wao wanaotegemea kule. Amen. Mara nyingine tunaangalia kule nyuma tulikotoka, tunaona jinsi ambavyo watu wanafanikiwa. Hawamtaji Mungu lakini wanafanikiwa. Hawamtaji Mungu lakini wanaendelea mbele. Hawamtaji Mungu. Anasema ole, anasema Mungu anazungumza, anasema sasa hawamwangalii tena mtakatifu wa Israeli. Manake hawamwangalii Mungu. Hawaangalii tena Mungu awezaye kuwaokoa. Hawamwangalii Mungu awezaye kuwaponya. Hawamwangalii Mungu ambaye anaweza kuwasaidia. Wamesahau walivyovushwa sehemu mbalimbali katika maisha yao. Amen. Hawakumbuki tena jinsi ambavyo Mungu aliwatendea njiani. Walipokuwa wanahitaji chakula, Mungu akawapa mkate mana. Walipohitaji nyama, Mungu akawapa nyama njiani. Walipohitaji kuvuka katika bahari ya Shamu, Mungu akawavusha kwa njia ya pekee. Kumbuka vile Mungu alikutendea. Kumbuka vile Mungu alikutendea, jinsi alivyokuvusha maeneo mbalimbali. Hakuna ambaye hana ushuhuda wa matendo makuu ya Mungu katika maisha yake. Kila mmoja wetu ana mambo ambayo Mungu amemtendea. Bwana Yesu asifiwe. Mbona kama umeyasahau? Mbona kama huyakumbuki yale Mungu alikutendea hata kufikia hapo ulipofika?
Huyo huyo aliyekuokoa wakati ule hajabadilika. Ni yeye yule yule jana, leo na hata milele. Uweza wake, nguvu zake na mamlaka yake bado inatenda kazi kwa sababu hajabadilika. Bwana asifiwe sana. Anasema naye Mungu naye ana akili kwa sababu anatuona, anakuona, anakuambia Wamisri si wanadamu, si Mungu. Amen. Ni wanadamu. Hao Wamisri ambao unawategemea au watu unaowategemea hao si Mungu, ni wanadamu. Na mwanadamu ana mambo mengi tu. Mwanadamu anachoka. Mwanadamu anaumwa. Mwanadamu anakufa. Mwanadamu anashindwa, ana mwisho wake. Mwanadamu hana uwezo kama Mungu umfananishe na kumtegemea. Ndio maana Biblia inasema amelaaniwa yeye amtegemeaye mwanadamu. Bwana asifiwe sana. Mwanadamu ana kila kitu chenye mwisho. Anasema Mungu anasema lakini hao wa Misri si Mungu, ni wanadamu. Kumbukeni hao wa Misri ni wanadamu. Hao unaowategemea, kama ni bosi unamtegemea, kama una godfather unamtegemea, huyo ni mwanadamu. Amen. Mtegemee Mungu, kwa sababu Mungu haishi. Mungu hana mwisho. Mungu alikuwepo juzi, alikuwepo jana, yupo leo na kesho pia atakuwepo. Amen. Anasema farasi zao ni nyama wala si roho. Tunamhitaji Roho wa Mungu zaidi kuliko farasi. Roho wa Mungu atakusaidia. Roho wa Mungu atakuongoza. Roho wa Mungu atakuhekimisha. Roho wa Mungu atakutia nguvu na kukuimarisha katika imani. Roho wa Mungu atazifunua siri za Mungu katika maisha yako. Bwana asifiwe sana. Anasema na Bwana atakaponyosha mkono wake, yeye asaidiaye atajikwaa, na yeye asaidiwaye. Kwa hiyo yeye anayekusaidia, huyo uliyemtegemea, atajikwaa. Bwana asifiwe. Na wewe unayesaidiwa utaanguka, alafu wote mtakoma. Amen. Usitegemee vitu vya kale, vitu vya zamani. Amen. Wapo waliomtegemea Mungu katika Biblia hawakuaibika. Hakuna amtegemeaye Mungu akaaibika. Hamna. Ndio maana Daudi anasema nilikuwa kijana na sasa ni mzee, sijamwona mwenye haki, sijamwona amchaye Mungu, sijamwona aliyemtegemea Mungu akiomba chakula au uzao wake ukiomba chakula. Hajaona. Na Daudi alikosea mara nyingi tu, lakini anasema sijamwona mwenye haki akiachwa na Mungu tangu ujana wake. Amen. Wapo akina Shadrach, akina Meshach, akina Abednego ambao walimtegemea Mungu katika maisha yao. Katika taifa zima wakajikuta wako peke yao, wamekataa kuiabudu sanamu. Wako peke yao, hakuna wa kuwasaidia kwa sababu ya hila. Lakini bado hawakuogopa amri ya mfalme. Walijua kwamba iko amri iliyo juu zaidi ya Mungu aliye hai. Tutasoma kwa wakati wako Danieli sura ile ya 3 mstari wa 14 mpaka 18. Anaonyesha jinsi ambavyo hawa watu walisimama pamoja na Mungu, na hata ilipopaswa waitupwe kwenye tanuru la moto walikuwa tayari. Walipima kama tukiishi ni sasa na wale wakoma walioingia kwenye kambi la jeshi la Washamu, wakasema tukibaki tutakufa, tukienda na afadhali tuende tu. Kumbe wokovu wa Mungu uko hapo.
Bwana asifiwe. Kwa hiyo nao akasema kuliko kuisujudia sanamu, heri basi tutupo kwenye tanuru la moto, kwa sababu bado Mungu wetu atakuwa hai. Wakauona wokovu wa Mungu ndani ya tanuru la moto. Inawezekana kabisa kabisa, kwa sababu ya kumtegemea Mungu, wokovu wako uko ndani ya tanuru la moto. Usiogope. Bwana asifiwe. Usimtegemee mwanadamu au vitu, kwa sababu Biblia inasema kumtegemea mwanadamu kunaleta mtego. Kumtegemea mwanadamu kunaleta mtego. Amen. Mithali sura ya 29 na mstari wa 25.
Sura ya 29 mstari wa 25, neno la Mungu linasema, kuwaogopa wanadamu huleta mtego, bali amtumainie Bwana atakuwa salama.
Amen. Kuwaogopa wanadamu kunaleta mtego. Amen. Kwa sababu wanadamu anaweza akakutegea ukaingia kwenye mtego kwa sababu ya kuogopa. Lakini usiogope. Mwambie jirani yako usiogope. Usiogope watu. Amen. Kwa sababu watakutegea, utaingia kwenye mtego. Mtumaini Bwana, utakuwa salama. Amen. Wote wanaomtegemea Mungu wanakaa salama. Wanakaa salama. Biblia anasema ni laana kumtegemea mwanadamu. Katika kitabu cha Yeremia sura ile ya 17 amesema amelaaniwa yeye amtegemeaye mwanadamu. Amelaaniwa. Kumbe kumtegemea mwanadamu kunaleta laana katika maisha yetu. Bwana asifiwe. Mstari wa 5, Bwana asema hivi, amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake, na moyoni mwake amemwacha Bwana. Maana atakuwa kama fukara nyikani, hataona atakapotokea mema, bali atakaa jangwani palipo na ukame, katika nchi ya chumvi isiyokaliwa na watu. Amelaaniwa yeye amtegemeaye mwanadamu. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu hataona mema yatakapomjia. Yatakapomjia mema hatayaona. Anasema atakuwa amekaa kama jangwani, mahali pa ukame, mahali penye chumvi. Maana penye chumvi hakuna mmea unaota. Mwahi kuona mahali pale ambapo chumvi inavunwa? Wangapi wamewahi kuona chumvi inapovunwa? Bwana asifiwe sana. Mwahi kuona mmea pale karibu? Hakuna. Hakuna mmea unatoka kwenye chumvi. Manake mahali pasipofaa. Bwana asifiwe sana. Mstari wa 7, sura ile ya 17. Amebarikiwa mtu yule amtegemeaye Bwana, ambaye Bwana ni tumaini lake. Maana atakuwa kama mti uliopandwa kando ya maji, uenezao mizizi yake karibu na mto. Hautaona hofu wakati wa hari ujapo, bali jani lake litakuwa bichi, wala hatahangaika mwaka wa uchache wa mvua, wala hataacha kuzaa matunda. Amen. Heri yako wewe unemtegemea Mungu. Heri yako wewe unemtegemea Mungu. Heri yako wewe umtegemeaye Mungu. Maandiko yanasema utakuwa kama mti uliopandwa kando ya jito la maji. Jani lako halitapukutika, utazaa matunda kwa wakati wake. Manake hutaacha kuzaa matunda, wakati wote matunda yatakuwepo katika maisha yako. Bwana asifiwe sana. Anasema jani lako litakuwa bichi wakati wote, maana linakunywa maji. Haleluya. Tujifunza habari za matunda ya Roho Mtakatifu. Maana atakuwa anakuwepo ndani ya matunda: furaha, upendo, furaha, amani, uaminifu, fadhili, utu wema, uvumilivu, pole, kiasi. Vyote vitajaa ndani yako, vitakuwa vikijizalisha. Kuna ambaye hapendi matunda? Kuna ambaye hapendi matunda?
Unategemea matunda, ukizaa hivyo hautapigwa mawe. Utegemee na mawe pia. Amen. Watu wanaogopa mawe, kwa hiyo hawataki kuzaa. Bwana asifiwe. Haleluya. Utabarikiwa pale utakapoendelea kumtumaini Mungu, utapoendelea KUMTEGEMEA Mungu. Umtegemee Mungu, usimtegemee mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Katika kitabu cha Zaburi 23 tunapoenda kumaliza ili tufanye maombi. Zaburi ya 23, Zaburi ambayo kila mtu anaisema kwa kichwa. Amen. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Huyu mtunga Zaburi anaposema Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu, haina maana kwamba ana kila kitu, lakini anamaanisha kwamba Mungu ameujaza ndani ya moyo wake utoshelevu. Yaani kwa naye Mungu katika maisha yake anaona kama kila kitu anacho, anasababisha kutohofu, kutokuwa na mashaka, kutoogopa kitu chochote, kwa sababu Mungu yuko pamoja naye. Kweli anazungukwa na hatari nyingi, lakini kwa sababu anaye Mungu hana hofu. Inawezekana kuna vitu ambavyo hana, lakini kwa sababu anaye Mungu hana hofu. Anajikuta kama vimejaa katika maisha yake. Hahitaji cha ziada kuliko kuwa na Mungu maishani mwake. Bwana asifiwe. Ndio maana anasema Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Kwa sababu pale nitakapohitaji, kama ni lazima kuipata hicho kinachohitaji, basi Mungu ataprovide. Mungu atatoa. Mungu atatengeneza njia mahali ambapo njia haipo. Atafungua milango iliyofungwa. Atasababisha baraka katika maisha yangu, milango iliyofungwa ikafunguliwa. Amen. Ndio maana anasema sitapungukiwa na kitu, kwa sababu Mungu ni mtoshelevu. Amen. Yehova El Shaddai. Yesu Kristo ndiye Bwana wa kanisa. Yeye anatujali. Yeye ndio mchungaji wetu. Sisi hatuwezi kupungukiwa na kitu chochote kwa sababu yeye ni mchungaji wetu. Amen. Kwa hiyo katika mema nitapita na mchungaji mwema, lakini katika mabaya pamoja na mchungaji mwema sitaogopa. Ndio maana anasema nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti sitaogopa. Amen. Yeye aliyemtegemea Mungu haogopi ajapopita katika bonde la uvuli wa mauti, kwa sababu anajua aliye naye. Kwa nini Shadrach na Meshach na Abednego hawakuogopa? Kwa sababu walimjua aliye naye. Lile tanuru la moto hawakuliogopa. Ndio maana wengine walipowachukua na kuwarusha kwenye tanuru, wale waliowashika waliungua, walikufa, maandiko yanasema. Bwana asifiwe. Lakini yeye Shadrach, Meshach na Abednego wao wakawa wazima, kwa sababu walikuwa pamoja na mchungaji mwema. Amen. Bwana asifiwe. Kuna wimbo mmoja wanaimbaga wanakwaya, anasema wakati wana wa Israeli wanapita katikati ya bahari ya Shamu, Wamisri nao wakafuatisha ili waone kama wanaweza wakapita, lakini ile njia haikuandaliwa kwa ajili yao. Kwa hiyo wote wakagharikishwa, wakaangamia. Kuna wale ambapo wewe kama mwana wa Mungu unapita, asiyepaswa hawezi kupita, kwa sababu wewe una mchungaji mwema, kwa sababu wewe Yesu Kristo ni mchungaji wako. Haleluya. Ndio maana ugonjwa ule ule mwingine anakufa, wewe unaendelea kuwa mzima. Amen. Jaribu lile lile wengine linawakwamisha, wewe unapita, kwa sababu Mungu umemtegemea, umemfanya Mungu kuwa tumaini lako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nijapopita katikati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, siogopi, kwa sababu ninaye Mungu. Usipokuwa naye, hofu inakuja.
Mashaka yanakuja, utaogopa hofu, mauti, unaogopa kwa sababu hujamtegemea Mungu. Utaogopa vitu vingi, nini kitakupata? Lakini ukimtegemea Mungu uogopi. Ndio maana Daudi anasema waandaa meza, haleluya, mbele ya watesi wangu. Amen. Hapa anaonyesha kwamba jinsi ambavyo katika mapito mbele ya watesi wangu, wale wanaonitesa, wale wanaonitakia mabaya, wale wanaotegemea kusikia kwamba mimi mabaya yamenipata, kwa sababu nimekutegemea Mungu, mbele ya watesi wangu naniandalia meza na kikombe changu kinafurika. Haleluya. Unajua anaposema watesi ni wale wakutesao, wale wakuchukiao, wale wanaokutakia mabaya, wale ambao wangependa kusikia habari mbaya imekupata. Wasingependa kusikia habari mema juu yako. Wangependa kusikia kwamba yule ungejua lililompata. Ungejua. Sisi tulijua bwana hafiki mbali. Mungu anasema ataandaa meza mbele ya watesi wako kwa sababu umemtegemea Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni kila kitu. Badilisha mtizamo wako. Anza kumtegemea Mungu. Amen. Usimtegemee mtu. Usimtegemee mfadhili wako. Usimtegemee bosi wako. Usimtegemee yoyote aliye mbele yako. Mtegemee Mungu. Mungu haishi. Mungu hapungukiwi. Mungu haishiwi na uwezo. Mungu hana kikomo. Anadumu, anaendelea kuwepo siku zote. Vyote vitakoma, lakini Mungu ataendelea kuwepo. Bwana asifiwe. Kwa hiyo vinapokoma vingine vyote, wewe utajikuta unaendelea mbele kwa sababu umemtegemea Mungu. Umemfanya yeye kuwa kimbilio, nguvu na msaada katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Tunapokumalizia ni swali la kujiuliza. Inawezekana ukawepo ndani ya nyumba ya Mungu ukasema mimi namtegemea Mungu, lakini kwa matendo sio kweli. Matendo yako yanaonyesha haumtegemei Mungu. Umezitegemea zaidi akili zako. Umetegemea zaidi miradi yako. Umetegemea zaidi kazi yako. Umetegemea zaidi elimu uliyo nayo. Umetegemea zaidi watu waliokuzunguka katika maisha yako. Wao wameona kwamba ndio njia pekee. Ndio maana kwenye maombi hatuwezi kukuona. Kanisani utakuja utapotaka mwenyewe, kwa sababu tegemeo lako wewe sio Mungu. Tegemeo lako wewe umeweka katika vitu vyako mwenyewe. Vile ambavyo unaviona hivi vinaniwezesha kuishi hapa mjini. Lakini hivyo vitu vinaweza vikakoma. Bwana asifiwe sana. Sasa vinapokoma ndio unapoanza kumgeukia Mungu, utakuwa umechelewa. Hebu simama pale ulipo. Funika macho yako. Naposema tusimame, simama mara moja. Funika macho yako, anza kumtafakari Mungu. Jiulize moyoni mwako, je, unamtegemea Mungu? Ni swali ambalo unapaswa kujiuliza wewe mwenyewe binafsi. Unamtegemea Mungu? Unaamini kwamba yeye ndiye anaweza kukusaidia? Biblia anasema farasi na magari huandaliwa kwa ajili ya vita, lakini aletaye wokovu ni Mungu. Mungu ndiye aletaye wokovu. Unaweza kuwa na magari mazuri, unaweza kuwa na farasi wenye uwezo, lakini ukashindwa vitani kwa sababu Mungu hayuko pamoja nawe. Kwa hiyo kuwa na Mungu ni muhimu zaidi ya farasi, ni muhimu zaidi ya magari, kwa sababu yeye ndiye asababisha wokovu katika maisha yako. Atasababisha kuweza kuvuka maeneo ambayo usingeweza kuvuka. Tumaini lako liko wapi? Nani unamtegemea katika maisha yako? Ndio swali la kujiuliza asubuhi ya leo. Nani unamtegemea maishani mwako? Nini unategemea maishani mwako? Kipi kinakutunza? Kipi kinakulinda? Kipi umekitanguliza? Kipi umefanya ndio tegemeo lako? Wapi umeegemea? Kwamba hicho ulichokiegemea ni imara, na kwamba kikiondoka ilicho ulichokiegemea hutaanguka, utakuwa salama. Je, ni Mungu aliye hai? Ni Mungu mwenye nguvu awezaye kuokoa na kuponya? Au umetegemea vitu visivyodumu katika maisha yako, visivyoleta wokovu katika maisha yako? Kama unategemea vitu, watu na mali, unapaswa kugeuka asubuhi ya leo. Unapaswa kumwambia Mungu, nisamehe kwa sababu nimetegemea vitu, kwa sababu nimetegemea watu, kwa sababu nimetegemea mume, kwa sababu nimetegemea mke, kwa sababu nimetegemea watoto wangu tu wanisaidie, kwa sababu nimetegemea vitu nilivyo navyo, kwa sababu nimeangalia elimu tu nilionayo. Hivyo ndio nilivyoangalia zaidi. Kumbe ninapaswa kukutegemea Mungu uliye hai. Wewe utasababisha wokovu katika maisha yangu. Wewe utasababisha mimi kupona na kuendelea mbele. KUMTEGEMEA Mungu. Hebu weka mkono wako kwenye moyo tunapoenda kuomba sala ya toba ndani ya mioyo yetu, kwamba Mungu, sikukutegemea hakika. Ingawa nasema na kutegemea, lakini ukweli Mungu sijakutegemea. Na hilo ni kosa. Tunakosea mbele za Mungu, tumetegemea vitu vyetu na mali zetu na watu wetu na ndugu zetu na jamaa zetu, tukajiona tuko mbali. Hata wakati mwingine tumejisifu kwamba hapa nimewekeza. Mtu mmoja katika Biblia Yesu alimtaja, alipoona amevuna ghala yake imejaa, akasema nina kila kitu. Lakini baadaye Yesu akamwambia, mpumbavu wewe, kwa sababu haujui usiku wa leo roho yako inatakiwa, na hivyo vyote ulivyoviwekeza vitakuwa mali ya nani? Kwa sababu hakumtegemea Mungu. Tunapokuwa navyo pamoja na Mungu tunakuwa salama, maana vinakuwa haki yetu. Hebu nifuatishe maneno haya, sema: Bwana Yesu, ninakushukuru kwa kusema nami asubuhi ya leo. Nilifikiri ninakutegemea, kumbe sijakutegemea bado. Kuna vitu nimeviweka kipaumbele maishani mwangu, wala tumaini langu sijaliweka kwako. Mungu nisamehe, nimekukosea. Ninapaswa kukutegemea, ninapaswa kukutumaini. Nisitegemee farasi wala magari, maana wokovu una wewe, uzima una wewe. Nitakase, nioshe Bwana kwa damu yako ya thamani, nipate kibali machoni pako Bwana. Nisimtegemee mtu, maana yeye ni mwanadamu. Leo yupo na kesho hayupo. Nikutegemee Mungu, maana we upo siku zote. Ulikuwepo jana, upo leo na kesho takuwepo milele na milele. Mungu takuwepo. Asante Yesu kwa kusema nami. Ukiwa umenyamaza, inawezekana huko mahali hapa mtu bado hujampa Yesu Kristo maisha yako. Nawe pia unapasa kumwamini na kumtegemea Mungu, kuyaweka maisha yako kwa Mungu. Kama mtu wa jinsi hii yupo katikati yetu, kwamba sijatoa maisha yangu kwa Yesu, hebu nyosha mkono wako ili tupate kuomba kwa ajili yako. Wewe ambao unasema maisha yangu sijatoa kwa Yesu, sijamwamini moyoni na kumkiri kwa kinywa changu, hebu nyosha mkono.
Asante kwa mikono. Chukua hatua, njoo hapa mbele nikuombee. Wewe uliyeamini, chukua hatua, njoo, usiogope. Njoo tu. Sisi sote tulikuwa na siku ya kwanza ambayo tulisema Yesu nisamee, nitakase, nioshe. Naomba wahudumu wasaidie wale watu waje hapa mbele nipate kuomba kwa ajili yao. Na Bwana Yesu,
Yesu, Yesu nakuamini,
karibu mbele. Kama yupo mwingine tena njoo, usiogope. Usiogope.
na
Yesu anaweza kuyabadilisha maisha yako. Yesu anaweza kuyaponya maisha yako. Funika macho wewe uliye nyuma, bado tuko mbele za Mungu wetu, hatujaanza kuomba kwa ajili yetu. Wakati naomba kwa ajili ya hawa, ukiwa umefunika macho yako, weka mkono wako kwenye moyo, alafu nifuatishe maneno haya. Sema, Bwana Yesu, ninakushukuru kwa kusema nami asubuhi ya leo. Nimejitambua mimi ni mwenye dhambi, ninakuhitaji wewe Yesu Kristo. Bwana Yesu, futa jina langu kwenye kitabu cha mauti, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima.
Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima, niwe mali yako
Niwe mali yako tangu leo. Yaokoe maisha yangu, nifunike Bwana kwa damu yako ya thamani, nipate kibali machoni pako katika jina la Yesu Kristo.
Maisha yangu nifunike Bwana kwa damu yako ya thamani, nipate kibali machoni pako katika jina la Yesu.
Asante Yesu kwa kuyaokoa na kuyaponya maisha yangu.
kwa kuyaokoa na kuyaponya maisha yangu.
Wakati tunaomba na kule nyuma, naomba anza kuomba kwa ajili ya maisha yako binafsi, ushirika wako na Mungu na mahusiano yako. Mungu kamtumaini na kumtegemea yeye. Kila mmoja aombe kule nyuma, kila mmoja aombe. Baba, katika jina la Yesu na wakabidhi watoto wako hawa mikononi mwako kwa jina la Yesu, kama walivyoamini katika mioyo yao na kulikiri jina lako Mungu kwa vinywa vyao, katika jina la Yesu wa Nazareti, nguvu yako ya uzima Mungu ikamfunike. Na vunja kila falme, mamlaka, wakuu wa giza na jeshi la pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Naliapisha kwa jina la Yesu, nguvu ya adui ikashindwe juu yake. Takasa nafsi yake, roho na mwili wake. Mungu kamponye na kumfunika kwa damu yako katika jina la Yesu Kristo, mwana Mungu aliye hai. Takasa nafsi yake Bwana katika jina la Yesu Kristo. Nguvu ya uzima ikawe juu yake. Funike Mungu kwa damu yako ya thamani. Neema yako Yesu ikawe juu yake. Mpe kibali, maisha mapya ndani yake Yesu Kristo. Takasa maisha yao Bwana. Ponya na kuwafunika kwa damu ya Yesu Kristo. Nguvu zako Mungu mtakatifu zikapate kuwa juu yao katika jina la Yesu Kristo. Asante uliye mwaminifu Mungu mkuu, kwa jina la Yesu. Nakushukuru kwa ajili ya kanisa zima. Bwana Yesu, tunahitaji kukutumaini wewe, kukutegemea wewe katika maisha yetu Bwana, kutembea pamoja nawe Mungu mtakatifu. Weza nguvu na mamlaka yako Yesu Kristo yapate kuwa pamoja nasi. Tusiweke tumaini letu kwa wanadamu, wala kwa vitu tulivyo navyo, wala mali tulizo nazo, au watu tuliowazunguka, lakini tuweke tumaini letu kwako Mungu uliye hai. Katika jina lake Yesu tunaomba, amen. Kama yupo mgonjwa yuko huko nyuma, unaweza mkarudi. Kama kuna mgonjwa na unahitaji maombi, Yesu Kristo yuko hapa, anaweza kuchukua madhaifu yako yote akakuponya. Weka mkono wako, nyosha huku mbele tunapoenda kuombea wadhaifu na wagonjwa, Bwana Yesu apate kuwaponya. Mwamini Mungu. Karibu mchungaji, tuombe. Unapofika hapa mbele, amini tu kwamba Mungu aweza kukuponya. Si mwanadamu anaweza kukuponya, isipokuwa Mungu wa mbinguni ndio anaweza akayachukua madhaifu yako akakuponya. Hebu nyosha mkono wako huku mbele tunapoenda kuombea hawa.
Mfalme, Mfalme Kristo,
Baba, katika jina la Yesu, asante Mfalme kwa ajili ya watoto wako hawa waliosimama katika madhabahu yako Bwana.
wewe ni mwamba, ni kimbilio, msaada wa karibu. Mfalme Bwana, umesema wala litakuwako lisowezekana kwako, na ukasema katika Marko 11:22, na ukasema ya kwamba
Ninaomba uzima juu yao katika jina lake Yesu. Ninaharibu kila kusudi la adui kwa jina la Yesu.
Yote atakayeuambia mlima huu ng'oka, ukatupwe baharini, sione shaka moyoni mwake, ila asemaye hayatakuwa yake.
Na kuapisha shetani na kulipua kwa moto. Roho Mtakatifu, Roho wa uzima, penya ndani yake sasa katika jina la Yesu.
Na ninaamuru kwa jina la Yesu Kristo, ule mlima wa magonjwa na mateso, kwa jina la Yesu Kristo, na kuapisha ndani yake, toka ulipokalia, toka utosi mpaka wayo wa miguu, kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu nakemea kila kazi ya shetani. Toka udhaifu katika mwili, toka ndani yake kwa jina la Yesu Kristo.
Na vunja vunja nguvu za giza, wafalme wakuu na wenye mamlaka, kwa jina la Yesu.
Maumivu ya tumbo nyamaza kimya kwa jina la Yesu.
Nguvu za mashetani, vibwengo, toka ndani yake, toka magonjwa, toka mateso, toka vifungo, toka ndani yake, kwa jina la Yesu.
Toka udhaifu katika mwili kwa jina la Yesu Kristo. Toka na kuapisha kwa jina la Yesu Kristo. Kila kifungo kinyamaze kimya katika jina la Yesu, mwana Mungu aliye hai, katika jina la Yesu,
Ninakuapisha mtoke tangu leo, uteketee, nenda ulikotoka, usirudi tena juu yake.
kwa jina la Yesu.
Na vunja vunja kila mamlaka za giza juu yake, kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu, ninaomba uponyaji ndani ya tumbo. Toka maumivu, toka mateso ya namna zote katika tumbo la uzazi, tumbo, kwa jina la Yesu.
Toka, mwachilie, toka kwenye mifupa, kwenye damu, kwenye nyama, ugonjwa uteketee, na shusha yote chini ya mateso yakatweke kwa jina la Yesu Kristo.
Maumivu ya tumbo yanyamaze kimya kwa jina la Yesu Kristo.
Mfalme wa falme, Bwana majeshi mtakatifu, tazame Bwana mfalme amani, Bwana toka utosi mpaka ya miguu, mamlaka zote zilizokalia juu yake, mateso, vichomi, magonjwa, kila laana ninaapisha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Awe mzima katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, ninaomba uponyaji juu ya mama huyu. Nguvu ya mateso ndani yake, na shusha moto wa uzima ndani yake, ukiteketeza nguvu za kichawi, nguvu za kishirikina, mamlaka za giza.
Toka pepo, ondoka, ondoka magonjwa, ondoka mateso, na kuapisha ng'oka, chomoka, nenda kwa aliyekutuma, na sambaratisha kwa jina la Yesu Kristo, na vunja kwa jina la Yesu maagano yote, mateso, nguvu za giza, nguvu za uchawi, toka ndani yake kwa jina la Yesu, ondoka ndani yake, achilia, gusa pepo wa naapisha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ondoka, usimtese tena tangu leo.
Toka, achia, toka mauti, toka na kuapisha kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu. Toka na kuapisha kwa jina la Yesu, na kulipua kwa moto, kwa moto. Toka, toka, toka shetani, toka katika jina la Yesu Kristo, mwana Mungu aliye hai. Toka na kuapisha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Uwe mzima kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu mwana Mungu aliye hai.
Ninafunga na kuangamiza katika jina la Yesu Kristo Nazareti, mfalme wa falme. Napisha mamlaka zote sasa, toka pepo, nakuapisha magonjwa na mateso ndani yake katika jina la Yesu Kristo.
Nakemea kila kazi ya shetani, kila nguvu ya adui, na yapisha kwa jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai.
Nahitaji, naita nguvu ya Kristo ingie ndani yake, damu ya Yesu itakase na kusafisha ndani yake kwa jina la Yesu Kristo.
Nguvu ya uzima katika jina la Yesu. Maumivu ya kichwa yanyamaze kimya, toka kwa jina la Yesu Kristo.
Ninaapisha magonjwa na mateso, toka ugonjwa wa kila jina kwa masikio ya kusikia kwa jina la Yesu.
Ninafunga maumivu, pepo la udhaifu katika mwili kwa jina la Yesu Kristo.
Nenda kwa aliyekutuma kwa jina la Yesu Kristo. Ulikotoka urudi, ulikotoka urudi, ulikotoka urudi.
Takasa roho yake, takasa mwili wake, mishipa, nyama, damu na mifupa.
Ninakausha kwa damu ya Yesu Kristo, mfalme amani, Bwana majeshi mtakatifu, Bwana ukatakase.
Pokea uzima kwa jina la Yesu.
We mzima tangu sasa, we mzima tangu sasa.
Pokea uzima kwa jina la Yesu Kristo. Toka mauti na kuzimu.
Amuru toka wayo wa miguu mpaka utosi kwa jina la Yesu.
Ninakufunga shetani, huna mamlaka juu yake katika jina la Yesu Kristo.
Nguvu za mateso kwa jina la Yesu, mila na desturi, vifungo mbalimbali, maagano ya ukoo, toka ndani yake, achilia tangu sasa, mzima.
Uwe mzima katika jina la Yesu.
Amen.
Funika macho yako unapoenda kuomba kumalizia. Baba, katika jina la Yesu, sante kwa ajili ya kila mmoja uliyemjalia kuwepo nyumbani mwako asubuhi ya leo. Baba Mtakatifu, wekeza neno lako ndani ya moyo wake, likawe na nguvu ya kuponya na kumwinua tena. Katika jina la Yesu na haribu kila kazi na makusudi ya adui. Bwana Yesu, na wakabidhi wote mikononi mwako wanapoondoka sasa. Naomba ulinzi juu yao, uponyaji juu yao, wafungue katika vifungo mbalimbali katika jina lake Yesu Kristo. Baraka zako Mungu ziwafunike wote, watembee katika neema.